Shukuru sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa maamuzi ya kujenga bandari hii ya Karema katika eneo hili la mkoa wa Katavi. Ni kuwaomba wananchi kwa ujumla, fursa hii imekuja, ipo kwetu, na inawezekana wananchi wakawa wanaona ni kama mzaha, lakini fursa hii itakapokuja inawafanya wawekezaji kutoka sehemu nyingine watakuja hapa. Sasa ombi langu kwa wananchi waone mradi huu ni wa kwao na waangalie mazingira ya kuupokea huu mradi ili uweze kuwanufaisha. Tusikimbilie kuuza ardhi. Ardhi tulionayo hapa itapanda thamani kubwa zaidi na zaidi, na mwisho badala ya mradi kutunufaisha tutakuwa wakimbizi kwenye maeneo yetu.
Namshukuru sana Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Tanzania awamu ya tano, kwa kuona umuhimu wa jambo hili kufanyika katika mkoa wetu wa Katavi, kwani linaenda kuibua ajira pia kwa vijana wa mkoa wa Katavi. Tutaenda kunufaika kwa mambo mengi. Hivyo naipongeza sana serikali, na mimi kama mwakilishi tutaendelea kulisemea na kuwahimiza wananchi kuja kuwekeza katika maeneo haya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya Wanakatavi na maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania.
Wanakarema, Wanaikola na maeneo mengine ya eneo hili waiangalie hii fursa, kwa maana uko mbele ya safari, wao wanajipangaje kuipokea fursa hii. Ujenzi wa bandari tunaiona na kama jinsi ulivyotangulia kutuambia, lakini kwa maana ya fursa hii kwa mkoa wetu wa Katavi na nchi kwa ujumla wake, hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka kuambia wenzangu wakazi wa maeneo haya, tujiandae. Bandari inakwenda kuzalisha vitu gani vingine? Je, tunajipangaje kwa maana labda hata ya kutoa mzigo maeneo haya, eneo la kilimo? Lakini pia najua wenzetu watatoka huko kuja hapa. Je, kwa maana watu wanaangaliaje nafasi hii, ujenzi labda wa nyumba za kulala wageni na maeneo mengine ya namna hiyo?
Karema hii mnayoiona leo, wananchi wa Karema na Katavi kwa ujumla, sivyo itakavyokuwa miaka 10, 15, 20 ijayo. Kwa hiyo angalizo juu ya unatumiaje ardhi ulio nayo leo muhimu sana. Hatusemi usimuuzie mtu ardhi, hapana, lakini unapotaka kufanya hivyo tafuta ushauri. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ameona ujenzi wa bandari hii ni fursa, tusimkoseshe hiyo fursa. Acha aje, mradi awe ni mwekezaji mwema. Kazi utakayokuwa na mheshimiwa mbunge, anataka kuwekeza kwenye eneo gani, na huyo mwananchi wa eneo hilo anafaidikaje na huo uwekezaji. Tukiweka vizuri atapata na sisi tutapata.